Wengine pia wanasitisha zile likizo zao tunasema kwa ajili ya kushiriki matamasha kama haya. Ukiangalia wachezaji kama kina Fiston Mayele walikuwa likizo, lakini wameamua kusitisha likizo zao kwa ajili ya kuja kushiriki matamasha kama haya. Tulimuona siku ile Zanzibar, lakini pia yuko hapa. Fiston Mayele ni mshambuliaji wa aina gani kwako?
Ni the world classic player, ni mchezaji mzuri sana, ni tunasema ni real number 9, typical number 9 striker. Ni mchezaji ambaye ana sifa zote, ana quality ya hali ya juu sana, ana quality ya kuwa mchezaji bora, number 9 bora. Ni mchezaji ambaye ana work foot nzuri, ana body physique nzuri, ana personal integrity, ana personal technical ability. Mchezaji ambaye ana speed, mchezaji ambaye ball control, touching ball, namna ambavyo anaweza positioning, unaelewa vizuri. Skills zote za mpira anazo. Ni mchezaji ambaye ni goal getter, analijua goli, ana sanaa ya kufunga. Kufunga kwake anaweza kafunga huko amesinzia. Fiston Kalala wao, nampa credit, ni mchezaji mzuri sana. To me hata Simba nitamani niwe na mchezaji wa design kama hii. Kuwa na mchezaji kaliba yake kwenye ligi yetu ni proud, na umeona ameibuka kuwa mfungaji bora msimu huu, umegongana, amekuwa na goli 17 na pamoja na Saido Ntibazonkiza wao, lakini pia amekuwa mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho kwa goli 7 amemaliza. Ni jambo jema sana barani Afrika. Ligi namba 2 barani Afrika kwa ubora ambao ni CAF Confederation Cup, unapata Mtanzania ambaye ni mchezaji ambaye anatoka kwa ligi ya Tanzania NBC Premier League anakuwa top scorer mashindano wa shirikisho. Ni jambo la kujivunia sana, ni kitu ambacho ndio maana kinaipeleka juu ligi yetu, na sasa hizi imekuwa press, imekuwa namba 5 pale katika viwango vya soka barani Afrika. Ligi namba 5 imekuwa ni ligi ya NBC. Hii maana yake ni kuwa na watu kama hawa ambao kuna quality ambayo wanayo. Fiston Kalala yeye anacheza kokote Afrika hii, kokote timu yote anacheza, hadi Ari anaweza akacheza. Ni mchezaji ambaye ana weledi, anajua nini anafanya, ana spirit. Hakuna kitu kwenye maisha kama jitihada. Jitihada ndizo zinamfanya mtu. Tunaona Kibu Denis. Kibu Denis sio talented player, lakini ni mchezaji mwenye jitihada na unaona kabisa jitihada zinamlipa. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele mchezaji kama leo kuwepo eneo kama hili, kwanza inafanya kutia moyo. Ni jambo kubwa kuwepo na mtu kama huyu. Ni mchezaji ambaye kama ataendelea hivyo namuona mbali sana barani Afrika miaka inayokuja.
Turudi sasa kwenye klabu yako ya Simba Sports Club. Tumeona tayari thank you nyingi zimetembea. Akina Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Beno David Kakolanya wamepewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia juzi kwa hicho kiasi ambacho kilitangazwa na viongozi wa klabu ya Simba, unadhani na Yanga pia kwenye mkutano wao mkuu akatangaza kwamba bajeti yao ya msimu ujao ni bilioni 20. Unadhani hivi viwango vya fedha ambavyo vimetajwa na vilabu vyetu hivi viwili vinaweza vikawa ni chachu ya timu zetu hizi mbili kuweza kushindana na majanti kwenye soka la Afrika?
Exactly, yes, kwa sababu miaka mingi tumekuwa wanyonge sana barani Afrika, hasa kwenye cup, kwenye mashindano ya kimataifa. Tumekuwa tukipeleka timu kadhaa zinaishia robo finali au makundi zinatolewa. Kwa sababu gani? Financial muscles, yani bajeti za Tanzania za vya vilabu vya Tanzania hasa Simba na Yanga ambapo mara nyingi huwa wanaingia huko kwenye kucheza mashindano ya kimataifa, wamekuwa wafanye vizuri kwa sababu ya financial muscles, bajeti zao ni ndogo. Lakini this time around unakuwa unafarijika kuona timu kama Yanga inakuja bajeti ya bilioni 20, timu kama Simba inakuja bilioni 24. Wow, ni jambo jema. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni timu inaanza kukua kuelekea huko kuna huo ukubwa ambao tunaona Ahly, huo ukubwa ambao tunaona Wydad, Raja Casablanca, Mamelodi ambao wanakuwa na bajeti zao kubwa. Timu kama Al Ahly na bajeti ya bilioni 65 kwa mwaka. Unaona jinsi gani ambavyo hata wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo wameizidi. Wao wana bajeti ya bilioni 35. Kwa hiyo wao wanakuwa na bajeti ya bilioni 67. Ni jambo kubwa sana la kujivunia. Kwa hiyo kikubwa, kama timu inakuwa na bajeti ya bilioni 20, maana yake inaweza kuchukua quality yoyote ile, mchezaji ambaye ana quality kubwa na kuja kutumikia klabu hiki, na maana yake anaweza kashindana kwenye changamoto yoyote ile kwenye CAF Champions League na hatimaye timu ikafika mbali kwa sababu bajeti imepanuka, transport logistic, namna gani ambayo kulala hotelini, operation za klabu, lakini pia hata mishahara, bonus zinakuwa ni rafiki kwa wachezaji, kitu ambacho wachezaji wakipata mazingira kama hayo inakuwa rahisi wao kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumii niwape credit hawa Simba na Yanga ambako bajeti zao zimeinflate, maana yake zimepanda kufikia huko, kufika kwenye uhitaji, maana yake kwenye demand ya uhitaji wa soka barani Afrika. Angalia timu kama Wydad, bajeti yao ilikuwa bilioni 52 kwa mwaka hii 23 24 22 23, ndio maana wamefika finali ya CAF Champions League. Timu kama Mamelodi bajeti yao kwa bilioni 47, wamefika nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo to me ni kwamba kupanda kwa bajeti hii Tutatoa tafasiri nyingi sana, hasa quality ya ndani ya uwanja dakika 90, kwa sababu Simba Sports Club wanakwenda kucheza CAF Champions League next season, Yanga the same wanakwenda CAF Champions League next season. Maana yake tunategemea sajili kubwa zifanyike, maboresho ya kikosi, benchi la ufundi, lakini pia hata usafirishaji kutoa timu moja kwenda sehemu nyingine ni pesa. Yanga pamoja na Simba unaona wamesafiri miji karibia 10 barani Afrika. Unaona miji tofauti tofauti. Wameenda zaidi ya 10. Kwa hiyo maana yake ni pesa zinatumika hapa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumefurahi, tumefarijika. Walaji wa huduma ya mpira ambao sisi mashabiki, sisi tunafurahi, tunaombea heri ili msimu ujao ni msimu wa moto. Natamani kuiona Simba Sports Club na Yanga Africa wakikutana finali CAF Champions League. Icheze kwa Mkapa.
Unatamani?
Natamani kuiona Yanga Africa pamoja na Simba Sports Club wakutane finali ya CAF Champions League na finali itakuwa ni ya mkondo mmoja tu kwa Mkapa hapo hapo, mechi zote mbili sasa kwa Mkapa hapo hapo. Maana yake fursa za kiuchumi zitafunguka, nchi yetu itakuwa unlocked, unaelewa zuri. Maana yake pesa itapatikana, masuala ya hoteli, usafirishaji, transport logistics, na nchi itatangazika kirahisi kwa sababu bara la Afrika CAF Champions League inatazama worldwide. Kwa hiyo kama tutapata vitabu hivi na tutafika mbali zaidi ya hapa, basi itakuwa ni faraja kwa taifa kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla.
Bwana, tumalizie hapa kwa upande wa klabu yako ya Simba, zile thank you ambazo zimetembea. Jonas Mkude pia ni mmoja kati ya waliopewa mkono kwa heri, na kuna tetesi nyingi kwamba watani zako wanaweza wakamchukua. Taarifa zimekuwa hivyo na wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Jonas Gerard Mkude akienda, unaiona nafasi ya Mkude ndani ya kikosi cha Yanga chenye viungo kama kina Khalid Aucho, kina Sure Boy, kina Mudathir, kina Yannick Bangala, nafasi yake ipoje ndani ya klabu ya Yanga?
Yaani za kupa za Cuba, za Cuba, za Cuba zenye ambazo koja kupata.
Za Cuba, za Cuba tena.
Unajua miji na nyingine hata mimi za Cuba ambazo huwezi kupata sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Jonas Mkude amesaini Yanga mkataba wa mwaka mmoja kutumikia Yanga African, na wao sisi kama Simba, sisi kama mashabiki wake, kama baba tumembless.
Sawa sawa.
Unajua ndio maana tumeweza kumpa mkono wa kweli. Miaka 13 ambayo ametumikia katika kikosi cha Simba, amekuja akiwa very young, ameondoka na platform kubwa, amekuwa mtu mzima. Tunamtakia kila heri kwa kwenda. Hatuwezi kumkunjia. Ndio maana tumembless, kila baraka tumempa ili aende huko Yanga African au kokote ambako anaweza kwenda akatumikia. Jonas Mkude bado ni talented player.
Nafasi yake.
Ni quality nzuri. Ni kwa sababu tu Simba alikuwa hana nafasi ya kucheza. Nakupa mfano, Saibo, unaweza ukawa huna nafasi kwenye kikosi X, lakini ukaenda kupata nafasi kwenye kikosi Y na ukapata nafasi na ukaclick. Unaona kwa mfano Saido Ntibazonkiza hakuwa na nafasi nzuri sana pale Young African. Then akaamua kutoka. Leo Saido Ntibazonkiza amekuja Simba Sports Club, umeona quality ambayo ametoa. Amecheza, amekuwa mchezaji muhimu wa kutegemewa na kikosi kwa sababu amepata nafasi, then anamaliza msimu akiwa na goli 17, assist 12, amekuwa involved na magoli 29. Then anakuofa kiungo bora wa msimu, mchezaji na mfungaji bora wa msimu. Lakini pia anaingia kwenye kikosi cha msimu cha wachezaji bora. Unaona jinsi gani ambavyo kwamba unaweza kukosa nafasi huku ukaenda sehemu nyingine ukaweza kuclick na ukapata nafasi nzuri.
Kama kina Mudathir Yahya vile.
Exactly, yes. Kwa hiyo kikubwa kwamba kutokucheza kwa Jonas Mkude akiwa Simba hakumzuii kwenda kwa klabu nyingine na akafanya vizuri. Huko anakokwenda Yanga Africa, mimi naona nafasi bado anayo kwa sababu aina ya uchezaji pale katikati kwa diba la katikati. Jonas Mkude ni soul, ni hold box box midfielder, ni kiungo. Pia ana sifa tatu za kiungo. Huwa ni good passer, lakini holding, lakini pia anacheza kama kiungo wa juu. Kwa hiyo ukimtumia kama free role player anaweza, ukimtumia kama namba 8 anacheza kama namba 6, kama sehemu ya pili ya mid block, eneo la ulinzi wa katikati, pia anaweza kama box to box au B2B.
Tumalizie sasa hapa kwenye goalkeeper, nafasi yenu ya goalkeeper. Beno Kakolanya mkono kwa heri. Aishi Manula bado ana injury. Kipa ambaye yupo sasa ni Ali Salim. Labda goalkeeper ambaye anasajiliwa na klabu ya Simba, unatamani goalkeeper huyo aweje?
Awe golikipa mzuri, lakini pia ambaye anacheza timu yake ya national team. Ni golikipa ambaye anatakiwa kuja Simba sasa hivi, ni golikipa mwenye quality ya hali ya juu. Golikipa ambaye atakuja kutoa changamoto kwa Aishi Manula, sio mbadala kwamba Aishi Manula akiumia ndio aweze kucheza. Tunataka golikipa ambaye atakuja aje kugombania namba na Aishi Manula. Huu Tanzania 1 wa Aishi Manula, huo Tanzania 1 kweli, kwa sababu kuna mtu ana quality kama ya kwake ambaye anashindania namba. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa uko peke yako unaremaa, hata ile quality yako inashuka kwa sababu ya hamna mtu anayekuchallenge kwa namba yako. Lakini tukimpata mtu kama Issa Fofana, tukimpata wa Al Hilal Omdurman, ingawa nasikia mipango imekuwa ni migumu, lakini tukimpata mtu kama kipa yule wa Vipers ambaye alikuja hapa mkondo wa pili akatusumbua sana, ni goalkeeper mzuri. Lakini kuna Pilanga Santos
Yes, Pilanga, yes.
Utetesi kwamba huyo Ipiranga yupo kule, lakini Ipiranga hachezi timu ya taifa, lakini
Acheze timu ya taifa, lakini Robertinho kama head of technical bench amemuona kwamba ni golikipa ambaye anaweza akaja kudumu Simba na akatoa matunda. Wao kama Robertinho Vieira amemuona ni kipa mzuri, anaweza akatufaa. Wao anaweza kaja kucheza Simba sababu wa Brazil ni watu ambao wanaweza kawa hana platform, lakini ni watu ambao wajitiana. Akipata platform anaonyesha jambo na anafanya vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa, shukrani sana.
Asante sana.
Sasa.